Zoezi la kutambua na kuthibitisha mipaka ya Kenya na Tanzania katika kaunti ya Narok tayari limeng'oa nanga. Kamishna wa kaunti hiyo Evans Achoki pamoja na maafisa kutoka Tanzania wakiongoza vikao vya wakazi wanaopakana na mpaka huo. Achoki mnamo Jumanne alibaini kuwa kwa ushirikiano na masurovea na maafisa wa usalama, nguzo zitawekwa kwenye mpaka huo ili kuifanya rahisi kwa wakazi wa pande zote mbili kubaini ardhi ya taifa lao imeishia wapi. Haya yote yakiwa katika juhudi za kuimarisha ushirikiano wa Kenya na Watanzania. Ikumbukwe kuwa kaunti ya Narok ina maeneo matatu yanayopakana na taifa jirani la Tanzania, mipaka hiyo ikijumuisha Angata Barikoi, Loita na Olposimoru. Hata hivyo, maeneo hayo si ndiyo mipaka rasmi ya kuingia wala kutoka pande zote mbili. Wanjiru Mburu ana maelezo zaidi.
Serikali ya Kenya na ile ya Tanzania zimeanzisha vikao vya kuhamasisha wakazi wa mipaka ya mataifa haya mawili katika kaunti ya Narok. Kamishna wa polisi kaunti hiyo Evans Achoki Jumanne aliongoza mikutano ya uhamasishaji wa wakazi eneo bunge la Narok Kusini, alikosema kuwa madhumuni ya zoezi hilo ni kuhakikisha kwamba mpaka unaonekana wazi kwenye ardhi, kwani nguzi za mipaka zitawekwa mara moja.
Vile mjuavyo, Kenya na Tanzania ni majirani, mandugu na ni taifa ambalo ni rafiki mkubwa sana wa Kenya, wa kibiashara, wa kielimu na mambo mengi. Na Kenya na Tanzania tunaheshimiana sana, na tumekubali ya kwamba hii kazi ya kupima mpaka tutafanya kazi hiyo pamoja.
Wakazi wa mipaka ya Angata, Barikoi, Loita na Olposimoru inayopakana na Tanzania kaunti ya Narok wanatarajiwa kuhusishwa pia katika kutoa huduma za kusimamisha vikingi vya mpaka huo, huku maafisa wa mipaka na usalama kutoka Tanzania wakihusishwa. Kutambua kwa mpaka huo aidha hakuwazuii wakazi kushiriki katika biashara au shughuli zao za kila siku pande zote mbili.
Kazi hii tulikubaliana kwamba tutafanya kwa pamoja. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Sasa sisi tumetoka Tanzania tumekuja hapa ili muelewe kwamba kazi hii ambayo wakubwa wanaambia inafanyika ya mpaka, sio kwamba wanafanya Kenya peke yake, bali tunafanya wote.
Hayo yakijiri, wakulima kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania katika kaunti ya Taita Taveta wanatazamiwa kuvuna mazao mengi kutokana na kilimo cha bustani au horticulture kufuatia hatua za serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Taita Taveta kukabiliana na mafuriko ambao kwa miongo kadhaa sasa yameharibu mashamba na kuharibu juhudi za wakulima kuwa bure.
Mashamba mengi sana yameachwa bila kufanyiwa kazi. Hapa sisi kwetu tuna vilimo mseto. Tunalima mboga, tunalima hizi ndizi, tunapanda michungwa, tunapanda maembe, tunapanda nazi, lakini unakuta sehemu zingine yule mkulima anazidi kuumia.
Huu udongo wetu ni wa kiaina fulani kiasi kwamba maji yakipita hapa utayaona kule kwa ile gari. So tungependa sana katika bajeti zenu huo mna bajeti kufanyia lining hii mitaro.
Mashini zilizowasilishwa Bongoni eneo la Taveta kutokana na Wizara ya Kilimo zinatarajiwa kubomoa mifereji ya zaidi ya kilomita 50 ya mradi ya unyunyuziaji maji wa Lambo Gutini Marondo, huku wakulima wakitakiwa kuendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya kaunti katika jitihada za kuboresha uzalishaji ili kufikia ajenda nne kuu za kitaifa.
Na matarajio yetu Marodo scheme total ile ambayo tuko nayo kwa hii scheme ni kama 54 kilomita 54 yote ikifunguliwa, na tunataka tukishirikiana hivyo tufungue hii kilomita, hii area yote ya Marodo, hii scheme yote, so that watu waongeze mazao.
Kaunti ndogo ya Taveta ambayo ni mwenyeji wa maziwa makuu mawili eneo la Pwani, Ziwa Chala na Ziwa Jipe, kwa miaka mingi imekumbwa na mafuriko, hatua ambayo imeifanya serikali kutenga rasilimali ili kukabiliana na hali hiyo. Wanjiru Mburu nikiripotia Dira ya Hope TV.